Habari zenu. Kama ambavyo hafla yetu inajieleza, ni uzinduzi wa TV3. Kauli mbiu yetu ni Game On. Ni Game On kwa sababu TV3 ni television ambayo itakuwa na zaidi ina maudhui ya kimichezo. Zaidi ya 50% ya maudhui ya TV3 yatakuwa ni michezo. Ndio maana hata slogan yetu imekuwa ni Game On. Na kama bango linavyojieleza, TV3 itakuwa inapatikana kwenye kisimbuzi cha Startimes. Ndio maana tunamuona Bwana Juma Sharobaro yuko hapa, ndugu yetu David yuko hapa, na kwa sababu za kimichezo ndio maana mnaona Bwana Shafii yuko hapa pia, kwa sababu wote tunamfahamu Shafii kama mtu wa sports, japo jina lake sijalisikia kwenye wanaochukua fomu bado. Sijui atatuambia mwenyewe. Na mkurugenzi wetu Bwana Joe pia tunamfahamu, haya ndio mambo yake yanayohusu vijana, ndio maana na yeye yuko hapa. So itakuwa inapatikana kwenye kisimbuzi cha Startimes na zaidi ya 50% ya maudhui yake yatakuwa ni ya kimichezo. Baada ya uzinduzi siku ya leo, kuanzia kesho tukijaliwa, televisheni yetu itaanza kuwa hewani na mechi zaidi ya 40 za Euro 2020 zitaonyeshwa humo, na ukiondoa Euro 2020 kama ambavyo ndio maudhui makubwa ambayo yatachezwa kwenye kipindi, yatakuwepo kwenye kipindi hiki cha mwanzo cha kudrive traffic. Pia kutakuwa na vipindi vingine kama Dimbani ambacho kitakuwa ni kipindi cha asubuhi ambacho kutakuwa na wachambuzi mbalimbali kama ndugu zetu kina Ali Kashushu. Kutakuwa na vipindi vingine kama Dakika 90. Dakika 90 itakuwa ni kipindi ambacho cha kuchambua, cha kufanya uchambuzi wa zile mechi ambazo zitakuwa zinaonyeshwa za Euro 2020. Kufanya uchambuzi kabla, katikati na nje na baada ya mechi. Pia kutakuwa na vipindi kama Benchi la Ufundi. Benchi la Ufundi pia itakuwa inazungumzia mambo mbalimbali juu ya ufundi, juu ya michezo. Nikisema michezo namaanisha michezo yote, simaanishi soka peke yake. Lakini kwa sababu huu ni msimu wa Euro 2020 ambayo ni mchezo wa soka, so kwa kipindi hiki maudhui makubwa yatalenga soka, lakini michezo yote itakuwepo ndani ya TV3. Hayo ni mafupi ambayo mtakuwa mnayapata ndani ya TV3, na mengine tutaendelea kujuzana kadri tunapozidi kuendelea. Asanteni sana.
Habari za asubuhi. Kwa majina nimeshatambulishwa, naitwa David Malisa, ni meneja masoko wa Startimes Tanzania. Mengi yameshaongelewa, lakini mimi kubwa zaidi nitafocus kwa upande wa market, nikizungumza kwamba kwanza kabisa TV3 ni TV channel ambayo ya kipekee ambayo kwa Tanzania ndio itakuwa kwa mara ya kwanza TV ina content ya 50% kwa upande wa sports. Na imani hamna TV nyingine yote ambayo ina 50% kwenye upande wa sports. Najua wadau wengi walikuwa na jaribu kuangalia TV nyingine nyingi zinakuwa zina entertainment ya music sana kuliko mambo ya sports. Kwa hiyo hii 50% kama ilivyoweza kutajwa hapo kwamba itakuwa upande wa sports. Lakini ukubwa wa hii kupitia kwenye platform yetu, yani kisimbuzi cha Startimes, ni kwamba itaweza kuonekana kupitia nchi zaidi ya tatu, ikimaanisha Tanzania, Kenya, Uganda, Zambia na DRC Congo. Kwa hiyo unaweza kuona kupitia platform yetu ya Startimes ambao tuko zaidi ya nchi 23 Afrika, lakini kwa kuanza tu itakuwa ni TV ya Kitanzania ya kwanza kuonekana nchi zaidi ya tatu, hii kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana. Lakini naomba niweze kusema kwamba kupitia Startimes au king'amuzi cha Startimes ni kwamba channel hii itakuwa inapatikana kwenye decoder ya antena kwa namba 131 na ile decoder ya dish namba 197, ambapo kwenye upande wa vifurushi ili uweze kuangalia itapatikana kwenye kifurushi cha Uhuru wale watumiaji wa decoder ya antena, na wale watumiaji wa decoder ya dish itakuwa inapatikana kwenye kifurushi cha Smart pamoja na Super.
Sasa hizi kama tulivyotoka kuwasikia waliotangulia, walituambia mambo mengi sana mazuri ambayo yanakwenda kupatikana kwenye channel ya TV3. Ukiacha tu kupata nafasi ya kuangalia maudhui kwa maana ya kuleta mashindano ya Euro kama project inayoanza majumbani mwetu na kuweza kushuhudia mashindano ambayo yanaenda kufanyika katika nchi nyingi, ila tutakuwa na access ya kushuhudia majumbani mwetu. Lakini pia TV3 inaenda kuleta matokeo chanya katika jamii. Wakati tumezoea kufanya na kuonekana hapa nyumbani tu Tanzania, TV3 inaenda kutoa fursa kwa wachambuzi kina Privaldinho, kina Alikashushu na mimi mwenyewe pia kupata platform ya kuonekana nje ya mipaka ya Tanzania. Tumemsikia marketing manager akisema inaenda kuonekana nje zaidi ya nchi tatu barani Afrika. Hiyo ni platform kwa Privaldinho kuonekana nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini sio hilo tu, michezo mbalimbali, sio football tu inaenda kuwa covered pale, na michezo mingine. Mpira wa miguu ni mchezo maarufu Tanzania, lakini Tanzania ni nchi ambayo ina michezo mingi sana na ni maarufu na ina wapenzi wengi. Mfano mchezo wa kikapu ni mchezo ambao una watu, mchezo wa riadha, ukiacha wale wanariadha ambao wanapata fursa kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa ambao ni wachache, lakini hii itasaidia kuwapa exposure wanariadha wengine wengi ambao wanashindwa au hawapati nafasi ya kufikia vigezo vya kwenda kushiriki kwenye London Marathon au Boston Marathon. Lakini katika level ya kitaifa kuna mashindano mengi ya kitaifa. Kuna mashindano mengi katika level ya kitaifa ambayo yanaonekana kuishia hapa hapa katika mipaka yetu ya Tanzania. Mfano mwingine mzuri, tunapoongea kuna mashindano ya UMITASHUMTA yanaendelea kule Mtwara, mashindano ya shule za msingi pamoja na UMISETA baadaye. Hem, jaribu kuwaza mashindano haya katika siku za mbele za usoni yanafanyika Mtwara, lakini yanaonekana katika mataifa zaidi ya Tanzania. Hiyo ni moja kati ya faida ambayo tunakwenda kuiona kutokana na uwepo wa TV3. Lakini pia kutangaza tamaduni zetu mbalimbali. Kuna vitu vingi, kuna tamaduni zetu through TV3 tutapata opportunity ya kutangaza nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa kifupi, mimi nilikuwa najaribu kuelezea furaha yangu juu ya ujio wa hii channel mpya kabisa ambayo kama tulivyotoka kusikia kwa mkurugenzi hapa Juma, zaidi ya 50% itakuwa ina consume maudhui ya michezo.
Kwanza nitoe shukurani zangu za dhati sana kwa Startimes kwa kubali mawazo ambayo mimi nimekuwa nayo kwa zaidi ya miaka 35 ya kutengeneza platforms tofauti tofauti. Nafikiria tulianza na platforms za Bongo Flava. Profesa na anajua hilo kwa miaka mingi, na tumenyanyua vipaji vingi sana, vingi vimepita katika jukwaa lile na wengi sasa hivi ni mastaa kuliko. Tulienda kwenye urembo, kina Miriam Odemba walipita. Tukaenda kwenye mambo mengine mengi sana, tukaenda kwenye radio ya kawaida ambayo ilikuwa ina kila kitu, lakini vision ya kwangu siku zote ilikuwa ni kutengeneza platforms tofauti tofauti, platform ya entertainment, platform ya habari, platform ya michezo. Nafikiri wakati huu sasa ndio umefika wakati ule ambapo anasema ile vision ambayo nilikuwa naifikiria imetimia. Nimshukuru sana Rama na timu nzima ambao wamefanya kazi kubwa sana, na ahadi ya kwetu sisi ni kujaribu kuhakikisha tena tunatoa platform ambayo itanyanyua vipaji vingi sana. Kwa mfano ngumi. Ngumi zimesahaulika kidogo, lakini sisi tuliingia kwenye ngumi kama mnakumbuka na prime time pamoja na kina Mbwana Matumla, na tukaendelea kufanya hiyo kitu. Kwa hiyo ahadi na sababu kubwa ya kufungua platform hii sio kwa sababu ya mipira ya Euro tu, hapana. Nia yetu sisi sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunaenda katika ground kabisa ya vitu kama ngumi.
Na nafikiria tutaanza na pilot program ambayo itaanza Dar es Salaam katika wilaya tatu. Nafikiri ni mikoa sasa hivi, eh? Naweza nikawa nakosea kwa aidha ni mkoa wa Ilala, maana kidogo ina confuse kidogo.
Wilaya.
Lakini tutaanza na platform za mikoa mitatu ambavyo tuta install gym kabisa completely kwa sababu hiyo. Lakini sio hilo tu, hata netball na uhakika kina dada zangu, maana lazima tuwe na gender balance ya kuangalia tunafanya nini. Lakini tumepania kuona kwamba platform hii tena sasa itatoa ajira kwa vijana. Vijana fanyeni kazi sasa. Mimi natengeneza platform, nasogea mbele natengeneza platform nyingine. Kwa hiyo ni wakati wenu nyinyi wenyewe tena wa kuangalia, kwa sababu vile vile sisi tutaruhusu content, tutaruhusu kukaa kudiscuss vile vile watu ambao wanaweza kuwa na content and then tukashare revenue. Sio wachoyo, nusu chukua, nusu tuachie. Sawa. Kwa hiyo nafikiria hii ni wakati mzuri wa nyinyi hasa wanahabari ambao mnapenda michezo kuangalia ni content za aina gani ambazo mnaweza mkashirikiana na TV3. Baada ya hapo nafikiria vile vile ni mshukuru Juma kwa kazi nzuri sana aliyofanya, niwashukuru wote waliokuwa kwenye meza hii kwa kazi nzuri waliyofanya, lakini ahadi ya kwetu sisi ni kujaribu kufungua mlango mwingine mkubwa sana kwa sababu ya vijana wa Tanzania. Niwashukuru sponsors ambao wengi wameonyesha nia ya kusema wanaingia haraka kutoka dakika ya kwanza. Kwa hiyo tuna uhakika channel itaenda inavyotakiwa kwa quality nzuri na mambo mengine mazuri zaidi. Naomba niwashukuru sana wanahabari wenzangu. Ni muda mrefu hatujaonana, lakini na uhakika tutakuwa tuna kitu kikubwa kwa ajili yetu sisi wenyewe wanahabari. Niwashukuru sana kwa hilo, asanteni.
Uongozi wa shule za St. Marcos zilizopo Iwambi jijini Mbeya unatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2021. Shule ya St. Marcos inatoa masomo kwa combination za HKL, HGK na HGL. Shule ni ya bweni tu kwa wavulana na wasichana. Sifa za mwombaji: awe amehitimu kidato cha 4 na awe na krediti 3 na kuendelea. Shule za St. Marcos zinafanya vizuri sana kitaaluma. Masomo ya Pre-Form 5 kwa mwanafunzi wa kidato cha tano yanaendelea shuleni St. Marcos. Nafasi zipo kwa kidato cha tano na sita. Fomu za kujiunga na shule zinapatikana shuleni St. Marcos au unaweza kupiga simu namba 0754691038 au 0758420531 na 0755211507. Karibu St. Marcos, quality education for the brighter future.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.